Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah.
Yo, ubongo wetu umekuwa ukijitengenezea hofu kwa lengo la kutuokoa sisi na hatari. Yaani hofu ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe makini sana na hatari. Ubongo umetengeneza hichi kitu kwa lengo la kutusaidia sisi kutokuwa na situation mbalimbali, lakini hofu ikizidi inakuwa sio poa, mtu anakuwa atetemeka tu, hawezi kufanya lolote, inakuwa sasa haisaidii chochote. Hofu namba 10, glossophobia. Glossophobia hii ni hofu ya kuongea mbele za watu. Yaani kuna watu wanaogopa tu kuongea mbele za watu. Yaani akisema tu mbele za watu tayari anaona jao, yaani anatetemeka, yaani anaogopa jasho. Nini? Yaani anachanganyikiwa. Hii inatokana na matatizo ya kisaikolojia. Mtu akiwa mtoto labda alishawahi kudhalilishwa akiwa mbele za watu, kuchapwa mbele za watu, kupigwa mbele za watu, kuchapwa, kuzomewa mbele za watu, kutukanwa mbele za watu. Hii inamsababishia ni mpaka ukubwani anakuwa ana ile hofu, yani anaogopa kuongea mbele za watu. Anahisi labda tukio linaweza likajirudia tena na kadhalika tena mbele za watu. Kwa hiyo bwana, hofu ya kuongea mbele za watu sio nzuri, sasa kwa mtu mzima. Kwa hiyo jifunze kui overcome. Hofu namba 9, trypanophobia. Trypanophobia hii ni hofu ya sindano. Sindano sio poa, sindano sio poa. Nadhani kila mtu anaelewa sindano inauma. Watoto ndio wanaogopa sana sindano, lakini sasa inashangaza mpaka mtu ukubwani mtu anaogopa sindano. Yaani akionyeshwa tu akichomwa tu anaogopa kinoma, yani utafikiri sio mtu mzima bwana. Afu hadi mwanaume kabisa. Hofu namba 8, cynophobia. Cynophobia ni hofu ya mbwa mzee. Mbwa ni kiumbe ambaye sio poa. Mbwa akikung'ata, ukimkuta mbwa mkali akikung'ata isee utasimulia. Na hofu ya mbwa ina make sense bwana. Lakini sasa hofu nyingine kwa mpitiliza. Unakuta mtu akimwona mbwa yani utafikiri yeye ndio paka sijui. Akimwona mbwa yani anaogopa kabisa, anakimbia, anapita mbali kule. Mbwa unakuta wala hata hana shida na yeye. Ila yeye tu ana wasiwasi wake tu, anaogopa tu mbwa yani. Yaani hii inakuwa sio vizuri sasa. Inakuwa ni tatizo. Hofu ikizidi inakuwa sio kawaida, inakuwa sio tatizo. Kwa mbwa ni man's best friend. Hofu namba 7, xenophobia. Xenophobia hii ni hofu ya kuogopa kitu ambacho ni kigeni, kuogopa watu ambao ni wageni. Yaani mtu anaogopa mataifa ambayo ni mageni, ambayo sio taifa lake, anaogopa yani. Hii hofu inatokana na mtu anaogopa tu basi, yani anahisi kama wakija mataifa mengine labda watawanyang'anya kazi au watazalisha watoto wao au taifa lao mwisho litapotea. Yaani hofu za ajabu ajabu tu. Ilitokea kule South Africa kipindi fulani hivi South Africa, mpaka watu waliandamana, watu walikuwa wanaua kabisa watu ambao ni mataifa mageni, na watu walipinga sana hichi kitu xenophobia. Hii ni hofu ya kijinga kwa mimi nashangaa. Hofu namba 6, arachnophobia. Arachnophobia inakuwa namba 6. Hii ni hofu ya buibui. Buibui ni wadudu tu. Mimi nashangaa sijui kwa nini watu wanaogopa buibui. Wala tangati wala cha nini. Buibui yani ni viumbe ambao wapole, wataratibu tu, hawana shida na mtu yani. Sijui kwa nini mtu anaogopa. Hii inatokana na utotoni, mtu anahisi kama buibui anamng'ata au anamchanganya buibui na scorpion labda. Umeona? Kitu ambacho sio. Namba 5, nyctophobia. Nyctophobia hii ni hofu ya giza. Nyctophobia ni hofu ya giza. Yaani mtu akiona giza anachanganyikiwa na anaogopa yani. Hawezi kulala peke yake usiku yani. Akizima taa tu anachanganyikiwa, yani anaogopa, wasiwasi mwingi. Mtu akizima taa anaona kama vile anaona mzimu, anaona kama anaona jini. Akizima taa yani anaanza kuhisi kama vile ametokewa sijui na msiuka sijui na kitu gani. Hii inatokana na utotoni. Mtu labda kuna tukio lilimtokea gizani au story au movie ambazo amekuwa akiziona au hatari hatari nyingi zimekuwa zikihusishwa na giza. Kwa hiyo hii inamfanya tu automatically mtu tu awe anaogopa giza. Umeona? Mpaka anakuwa mkubwa inamuaffect mtu. Namba 4, venustraphobia. Venustraphobia hii ni hofu ya warembo, hofu ya wanawake wazuri. Kuna watu bwana wanaogopa wanawake wazuri. Mtu akiona tu mwanamke mzuri anachanganyikiwa, yani hawezi kuongea, yani anatetemeka, jasho linamtoka nini, anatamani ajifiche, akimbia, abadilishe njia. Hii inatokana na matatizo ya kisaikolojia. Mtu akiwa mtoto mdogo vile, labda hajazoea kukaa na wasichana, hajazoea kuongea na wasichana, amezoea kukaa tu na wavulana wavulana tu, unajua? Kwa hiyo hii inamuaffect mpaka ukubwani, au kuna kitu wasichana walimfanyia akiwa mdogo, yani inafanya aogope watoto wa kike. Kwa hiyo hii inachanganya sana watu, yani hofu mbaya sana. Kama wewe nawe sasa, tafuta msaada mapema sana.
We, unashindaje kuongea na mtoto wa kike? Unaogopaje mtoto wa kike? Yani I make sense kabisa, I make sense. Kwa bwana, jitahidi bwana, hebu tafuta msaada usaidie bwana. Okay? Alright, vijana wangu msiniangushe bwana. Hofu namba 3, astraphobia. Astraphobia hii ni hofu ya radi. Radi sio poa, radi sio poa. Radi ikipiga mzee, nadhani wewe mwenyewe unaisikia yani. Radi sio poa. Ina make sense kuogopa radi, sababu radi inabeba million of volts, volts za umeme kama milioni, ikikupiga inakuchana chana. Lakini inakuwa inashangaza mtu anaogopa radi kupitiliza. Radi ikipiga mtu anaingia mpaka chini ya uvungu mzee. Anaingia chini ya kiti, yani anatetemeka vibaya mno yani. Sasa yani inashangaza sana, yani ikizidi ikipitiliza inashangaza bana. Inakuwa sio poa. Haya matatizo ya kisaikolojia. Hofu namba 2, acrophobia. Acrophobia ni hofu ya kuwa juu sana. Yaani mtu akiwa juu sana kama kwenye gorofa au kwenye helikopta, yani anakuwa anaogopa, anahisi kama vile ataanguka yani. Yaani anahisi kama ataanguka yani. Yaani anahisi kama, au kuna mtu anahisi mtu atatokea nyuma atamsukuma ataanguka. Au anahisi atateleza ghafla ataanguka. Yaani anahisi kuanguka anguka tu, yaani anaogopa kuanguka vibaya mno. Mtu akiwa hata juu ya daraja tu anaogopa ataanguka. Yaani kwenye kadaraja kadogo tu anaogopa. Hii ni hofu mbaya sana na ni hofu, ni matatizo ya kisaikolojia. Labda mtu utotoni alianguka, au labda alimuona mtu akianguka, au labda alishia kumtokea jirani yake au mtu karibu akaanguka. Kwa ndo hivyo bwana. Hofu namba 1, ophidiophobia. Ophidiophobia hii ni hofu ya nyoka. Hii ndio hofu namba 1 duniani mzee. Nyoka. Nyoka anaogopeka jamani. Nyoka sio poa. Nyoka sio poa kabisa. Mtu akimwona nyoka lazima tu asisimke. Nyewe lazima asisimke, lazima uchanganyikiwe, lazima ukimbie. Yaani hiyo ndio logical explanation. Mimi nashangaa mtu eti aogope nyoka. Yaani nashangaa kwa nini usiogope nyoka? Yaani ndio swala la msingi. Kwa nini usiogope nyoka? Nyoka ni kiumbe hatari sana mzee, sio poa. Nyoka bwana sio poa. Nyoka msikie. Nyoka ukimwona mzee lazima upite vile bwana. Haya bwana. Nyoka bwana hata mwenyewe sio simu, yeye anaogopa nyoka. Je, wewe unaogopa nini? Hebu niambie hapo chini hapo, na wewe unaogopa nini? Hala.